La anga la Ukraine limesema mabomu 11 ya angani ambayo yanaweza kurushwa kutoka kwa ndege katika anga inayodhibitiwa na Urusi yalipiga eneo la kaskazini la Sumy. Mashambulizi hayo yanaripotiwa kusababisha watu wengi kujeruhiwa huku majengo yakiharibika. Wengineko, mamlaka imesema ndege zisizo na rubani zilishambulia wilaya ya kati ya Kryvyi Rih huku makombora mawili yakisemekana kupiga mjini Odessa. Mashariki mwa Ukraine, watu watatu waliuawa wakati roketi za Kirusi zilipogonga jengo huko Konstantinovka ambalo lilikuwa likiwapa wa Ukraini huduma za kimsingi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM nchini Tanzania. Tutege sikio kupitia Radio Free Africa, Radio 1 ya Buda FM na vilevile nchini Kenya ni Kaya FM, Gulf Radio na Nyota FM. Kule Uganda ni Voice of Karamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano kule Beni. Aidha, matangazo haya yako moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wa Facebook andika BBC Swahili. Na mimi ni Regina Mziwanda, mwenzangu baadaye kidogo Martha Saranga utamsikia katika mjadala wetu hivi leo kama ilivyo ada Ijumaa. Kwa kuanza kile ambacho tumekuandalia jioni ya leo ni kwamba ziara ya kiserikali ya Mfalme Charles wa tatu nchini Ufaransa imeahirishwa baada ya ombi la Rais Emmanuel Macron. Downing Street inasema hivyo. Ikulu ya Ufaransa Elysee imesema uamuzi huo umechukuliwa kutokana na maandamano ya siku 10 ya kupinga sheria mpya ya pensheni yaliyopangwa Jumanne. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Ziara ya Paris na Bordeaux ilikuwa ianze Jumapili, lakini Ufaransa ilishuhudia vurugu mbaya zaidi jana Alhamis tangu maandamano yaanze Januari mwaka huu. Kasri la mfalme la Buckingham limesema kucheleweshwa kumetokana na hali ya Ufaransa. Taarifa ya kasri hilo imesema wakuu wao wanatazamia sana fursa ya kutembelea Ufaransa mara tu tarehe itakapojulikana. Serikali ya Uingereza imefafanua kuwa uamuzi huo umechukuliwa kwa ridhaa ya pande zote baada ya rais wa Ufaransa kuitaka serikali ya Uingereza kuahirisha safari hiyo. Akizungumza baada ya mkutano wa Umoja wa Ulaya, Rais Macron amesema ziara ya mfalme ingegongana na maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumanne.
Je pense que nous ne serions pas sérieux et nous manquerions d'un certain bon sens à proposer à Sa Majesté le Roi et à la Reine consort de venir faire une visite d'État au milieu des manifestations.
Nadhani hatungekuwa makini na tungekosa akili ya kawaida kupendekeza kwa mtukufu mfalme na mke wa mfalme kuja kwa ziara ya kiserikali wakati wa maandamano.
Et donc, comme nous avons beaucoup d'amitié, de respect et d'estime, et donc, comme nous avons beaucoup d'amitié, de respect et d'estime, et donc, comme nous avons beaucoup d'amitié, de respect et d'estime pour Sa Majesté le Roi et la Reine consort, et pour le peuple britannique, j'ai pris l'initiative ce matin de l'appeler et de lui dire quelle était la situation à partir du moment où il y avait cette journée qui avait été décidée.
Na kwa hiyo, kwa kuwa tuna urafiki mkubwa, heshima na heshima kwa ukuu wake mfalme na mkewe na watu wa Uingereza, nilichukua hatua ya asubuhi tu ya leo kuzungumza naye kwa simu ili kuelezea hali hiyo na busara na urafiki ambao ulituongoza kupendekeza kuahirisha ziara.
Le bon sens et l'amitié nous conduisent à proposer un report.
Miji kadhaa ya Ufaransa ilishuhudia vurugu kando ya maandamano ya amani ya Alhamis ambayo yalivutia zaidi ya watu milioni 1. Lango la jiji huko Bordeaux lilitiwa moto. Katika mji mkuu, gesi ya kutoa machozi ilirushwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Gerald Darmanin alisema moto uliwaka katika jiji ambalo takataka zimeachwa bila kukusanywa tangu Machi 6. Kwa muda mrefu wa Ijumaa asubuhi, maafisa wa Ufaransa walikuwa wametafuta kuhakikishia umma kwamba ziara ya kiserikali kutoka Machi 26 hadi 29 ingefanyika na kwamba usalama ulikuwa uhakika. Serikali ya Rais Macron iliamua Jumatatu kulazimisha kupitia mageuzi hayo ambayo yanaongeza umri wa kustaafu kwa mujibu wa sheria kutoka miaka 62 hadi 64 na kuongeza michango ya wafanyakazi hadi miaka 43. Florian Kaijage, Dira ya Dunia, BBC.
Kwingineko, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amemteua Jean Pierre Bemba kuwa kiongozi ambaye ni kiongozi wa zamani wa kundi la wapiganaji kuwa waziri wa ulinzi. Bemba aliwahi kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita na baadaye akafutiwa mashtaka hayo. Taarifa zaidi na Mbele Chimsoshi.
Vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale et ancien combattant, Messieurs Bemba Gombo Jean-Pierre.
Ni baada ya miezi 3 ya kusubiri ndo ikulu ya Rais Tshisekedi ilitangaza sasa marekebisho katika serikali ambayo yalitangazwa jana usiku. Mabadiliko makubwa katika serikali mpya ni kwamba Jean Pierre Bemba aliteuliwa kuwa sasa waziri mkuu naibu husika na ulinzi, na Vital Kamerhe ambaye alipoteza cheo yake msimamizi wa wafanyakazi wa rais baada ya kuachiliwa huru, sasa atasimamia uchumi wa DRC. Jean Pierre Bemba ambaye aliongoza kundi la uasi kabla awe rais naibu.
wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kati ya mwaka 2003 hadi 2006 ana jukumu ya kupambana na kurejesha usalama mashariki mwa Kongo. Baadhi ya raia wa DRC wanatofautishana hisia kuhusu kuteuliwa kwa mbambe huyu wa kivita, wakihisi kama atakabiliwa na changamoto nyingi.
Jean Pierre Bemba aliweza kuongoza MLC à l'époque wakati ilikuwa mouvement rebelle. Tunawaza kama anakuwa na maoni fulani fulani, anakuwa na mastrategia fulani fulani ambazo zinapasha weza kumsaidia kusudi aweze kufanya kazi yake, lakini na wakamate hiyo maneno ya insécurité ikuwe vraiment priorité de priorité.
Bemba tuna matumaini, ila sio makubwa zaidi, kwa sababu vita vinaenda na vitu vingi sana. Vita ila kama serikali haikupe uwezo au siasa ya nchi haikupe uwezo wa kumaliza vile vita, vitakuwa vigumu kabisa. Na isitoshe siku ambazo zimebaki sasa hivi kufuatana na mikataba jeshi, kuna jeshi la East Africa Community sasa hivi lipo hapa nchini, MONUSCO. Hivyo vyote kweli sisi kama vile raia tunaona itakuwa ni changamoto ambayo Bwana Bemba atakutana nazo kufuatana na atataka afanye vita, lakini huku atakuta inamwambia hapo sipige hivi na hivi, twende kwa kwenye mazungumzo, sijui twende kwenye mazungumzo na kuna kundi zenye kushikilia silaha kwenye hivi na hivi.
Lakini Profeta Abeja anawaza kama Jean Pierre Bemba ambaye alikuwa na uhusiano na nchi za Afrika Mashariki wakati alikuwa muasi atafanya sauti yake sasa isikike na nchi jirani.
Ana uzoefu na nchi hizi hapa ambazo tumepagana nazo. Experience kama alivyosema, experience alionayo katika kipindi kilichopita, experience kati ya ndugu Jean Pierre Bemba na nchi hizi ambazo zimetuma vikosi vyake hivyo hapo itasaidia pia katika monitoring ya jeshi letu la FARDC, na zaidi sana kitu kimoja kizuri kitatokea katika uteuzi wake.
Vital Kamerhe ambaye anapewa uchumi wa nchi ambao kwa sasa uko chini kulingana na sababu mbalimbali, ana jukumu la kuiinua. Raia wengi wanahisi msaidizi huyu wa zamani wa rais ataboresha mwenendo wake ili kusaidia sasa Kongo.
Na hata huyo Kamerhe alikuwa amechongewa mbele kama ni yeye alichukua pesa za serikali, kwa leo anampatia uchumi. Tunadhani kama ilikuwa bongo wala kama amekwisha kuokoka.
Wataalamu wa masuala za kisiasa wanahisi kuteuliwa kwa Jean Pierre Bemba na Vital Kamerhe ni mkakati wa Rais Tshisekedi kama imoja ya kampeni yake ya uchaguzi ya mwaka ujayo. Mbeli Chimsoshi, Dira ya Dunia, BBC, Kinshasa.
Naam, tukisalia na taarifa hiyo hiyo ya Mbelechi, mabadiliko hayo ya baraza la mawaziri nchini DRC. Awali nimezungumza na mwanadiplomasia na mchambuzi wa siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Arthur Omari Kayumba, katika kufahamu kwa kina kuhusiana na mabadiliko hayo ikiwemo uteuzi wa Jean Pierre Bemba.
Bwana Jean Pierre Bemba alikuwa na wajeshi wa sujaa sana wakati wa 1998, wakati nchi ya kidemokrasia ya Kongo ikigawanyika, alikuwa na jeshi wa nguvu sana wenye alitia katika jeshi ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Na mimi ninaona kama Rais Tshisekedi amekuwa na ujumbe ya psikolojia kwa hiyo makundi ya waasi na magaidi ambao wamekuwa wakipiganisha taifa letu huko mashariki ya Kongo. Kumbukeni kwamba tumekuwa kwenye harakati ya uchaguzi na Rais Tshisekedi anabidi kweli akamate maeneo ya magharibi ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, na ijapokuwa Bemba ametoka kwenye huko ICC, amekuwa kweli na watu wenye wanamkubali kwa magharibi ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Mimi ninaona kwa kifupi, ujumbe wa kwanza ni ya psikolojia kwa vita, na ya pili ni kuhusu maharakati ya uchaguzi ambayo tunakuwa ndani.
Uteuzi wa Jean Pierre Bemba unakuja wakati ambapo hali ya usalama ni tete mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na uwepo wa wapiganaji wa M23. Sasa tutegemee nini?
Hao waasi wa leo wamejua kama Jean Pierre Bemba alikuwa muasi kama hao hapo mbeleni, na yeye acheze kupiga asasi. Lakini cha maana ni kusema, je, rais wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo atampatia kweli mamlaka yote ya kufanya hiyo defense policy yenye inakuwa kwenye ofisi yake? Kama watampatia madaraka yote, mapawa yote, atakuwa na mikono wazi, hapo anaweza kutuma ujumbe kweli kwa hao waasi wote kwa kusema hata imekuja na kumtia huyo Bemba pale ni vita kweli, kwani waasi wenye wanakuwa mashariki mwa Kongo.
Hata hivyo, katika mabadiliko aliyoyafanya Rais Felix Tshisekedi amemteua Vital Kamerhe kuwa waziri mkuu msaidizi kwenye masuala ya kiuchumi. Tutarajie nini kutoka kwa Vital Kamerhe?
Tukumbuke tena hiyo kwa kuteuliwa kwa Vital Kamerhe kwa waziri mkuu makamu wa uchumi inakuwa na ujumbe mbili tena. Ya kwanza ni hiyo ya harakati ya uchaguzi, ili Rais Tshisekedi aendelee kuonesha watu wa Kivu kama mmoja wao amekuwa madarakani. Ya pili, umejua Bwana Kamerhe amekuwa profesa wa kiuchumi. Leo uchumi wa nchi umezoroteshwa sana, hali ya maisha imekuwa tete, mambo yote haiko vizuri nchini, vitu vimepanda bei, vitu ni tete kabisa. Na hapa tumekuwa kwa wakati huu Rais Tshisekedi amekuwa na lazima ya mtu huyu atamsaidia kutia uchumi kuwe vizuri, na mtu mwenye amekuwa na kama vile mayele ya kumsaidia ni Bwana Kamerhe, na hapo yote imekuwa imeandamana na harakati ya uchaguzi. Kama Bemba atamsaidia kwenye vita, inabidi mtu mwingine akuja amsaidie kwa kiuchumi. Na yote imekuwa na maono ya kuhusu harakati ya uchaguzi.
Ni saa yapata saa 1 kasoro robo Afrika Mashariki, sawa na saa 12 kasoro robo kwa Afrika ya Kati. Ziara ya serikali ya Mfalme Charles wa tatu nchini Ufaransa imeahirishwa kutokana na maandamano yanayoendelea nchini humo yaliyoanza mwezi Januari mwaka huu. Rais Felix Tshisekedi amefanya marekebisho ya serikali miezi 9 kabla ya uchaguzi ujao wa urais. Naye mwanasheria mkuu wa Israel amemshutumu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kukiuka makubaliano, mgongano wa kimaslahi na kesi za madai ya ufisadi. Je, jamii zetu zina uwezo wa kutambua magonjwa na kuchukua hatua za haraka za tahadhari dhidi ya milipuko ya magonjwa hayo? Ni katika mjadala wetu hivi leo, na hii ni BBC. Naam, karibu sana katika matangazo ya Dira ya Dunia. Mimi ni Regina Mziwanda, mwenzangu Martha Saranga utamsikia baadaye katika mjadala wetu hivi leo. Watu 193 miongoni mwao wahudumu wa afya 89 wapo karantini nchini Tanzania kufuatia uthibitisho wa ugonjwa wa Marburg katika mkoa wa Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania. Idadi ya waliokushafariki dunia imesalia kuwa watu watano na wengine watatu wanaendelea kupata matibabu huku kukiwa na maambukizi mapya ya mtoto. Muda mfupi uliopita nimezungumza na Daktari Deusdedit Ndlana ambaye ni rais wa chama cha madaktari Tanzania ili kujua ushiriki wao na hali ilivyo kama watoa huduma.
Sasa bahati nzuri sana ile milipuko au majanga ambayo yalitokea kwa maana ya COVID-19 na ule mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ambao ulitokea kwa majirani zetu Uganda, ilitufundisha, ikatuwekea mazingira ya kuanza kujiandaa kutengeneza mazingira ambayo ikitokea milipuko kama hii tuwe na steps ambazo za kuchukua. Kwa hiyo kwa kweli kuna namna ambayo serikali walitengeneza miundombinu sasa ambayo ilikuwa ni utayari wa kukabiliana na majanga yanapokuwa yametokea kama hivi. Ni issue tu ya kuactivate hizi rapid response teams ambazo tayari zimeshaundwa na hasa particularly kwenye mikoa ambayo tunakuwa tunapakana na nchi nyingine ambazo tunajua kuna magonjwa ya mlipuko huwa yanatokea, lakini hali sio mbaya ukilinganisha na kama maybe tusingekuwa tumekuwa exposed na uviko au kutokea kwa Ebola hapo kwa nchi zetu za jirani, labda the situation ingekuwa tofauti kabisa.
Kuna baadhi ya watumishi wa afya takriban 90 wanaochunguzwa afya zao kutokana na kwamba walichangamana na waathirika. Je, kati ya wataalamu hao kuna wanachama wako na ni taarifa zipi mnazopata kuwahusu mazingira yao ya kazi yako vipi?
Taarifa ambayo tunaipata ni ya kiujumla kwa maana ya watumishi wa afya. Kwa hiyo wapo ambao wanachunguzwa ili kuweza kuona wameathirika kiasi gani, wanaendeleaje, na kama kuna namna ya kufanya nyingine ambayo inahitaji kwa dharura itakuwa inafanyika. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo ninazo, yes, watumishi wa afya wapo wanachunguzwa bila kutaja madaktari, wauguzi, wa famasia.
Katika milipuko ya magonjwa duniani kama tulivyoona wakati wa corona, Ebola kule nchini DRC na maeneo mengine, kwa maoni yako ni mambo gani ya kuzingatia kwa usalama wa madaktari, wahudumu wengine wa afya na wananchi kwa ujumla, mara nyingi ambao pia huathirika kutokana na majanga yanapoibuka?
Changamoto kubwa sana ambayo tunaiona na kozi tuliojifunza kutoka kwa majirani zetu ni uwepo wa vifaa tiba, vifaa vya kujikinga tunaita PPE, personal protective equipment. Mara nyingi labda ni kwa sababu ya udharura wenyewe unapokuwa umetokea vinakuwa havitoshi. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwasiliana na viongozi wa wizara tukiwaambia, jamani, ili tuwalinde hawa madaktari, tuwalinde hawa watumishi wa umma, tunahitaji kuwapelekea vifaa vya Vya kujikinga vingi kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo ukiniuliza kwa mfano niombe nini, nitaomba hasa wadau mbalimbali ambao wanaweza wakasaidia, wasaidie sana kupeleka vifaa vya kujikinga kwa ajili ya kuwalinda madaktari ambao basically wako kwenye front line. Kama ni vita, tunasema hawa ndo askari walioko mbele kabisa. Kwa hiyo wanahitaji kulindwa kwa kila namna ambayo inawezekana. Lakini ishu nyingine ambayo tumejifunza ni involvement ya jamii, kwa sababu tunajua hawa wagonjwa kabla hawajafika kwenye vituo vya kutolea huduma wanatoka huku kwenye jamii. Sasa vitu ambavyo tumejifunza from the previous experience ni kwamba viongozi wa serikali na watu mbalimbali na community at large wanahitaji kuelimishwa, kupewa taarifa sahihi kwamba ukiona moja mbili tatu inabidi usichangamane, lese usimguse huyu mgonjwa, kama unahitaji kumpeleka hospitali unataka kufanya moja mbili tatu. Mwisho wa siku anapokuwa amesuspect, anamchukua yule mgonjwa anampeleka kwenye kituo cha afya, yeye mwenyewe anakuwa ameshajilinda, atakuja kutoa taarifa sahihi kwenye kituo cha afya na ile chain of infection inaweza kuwa controlled kirahisi zaidi. Kwa hiyo kuna role ambayo jamii inahitaji kuchukua, lakini kwa madaktari na watumishi wa afya, let's go to the basics, jinsi ya kuhakikisha hatusambazi ugonjwa kutoka kwa mgonjwa mmoja kwenda kwa mwingine, of course na ugonjwa kutoka kwa mgonjwa kuja kwa mtoa huduma. Kwa hiyo hayo ndo nafikiri ni ya muhimu kuzingatia.
Naam, ni Dr. Deusdedit Ndilana, rais wa chama cha madaktari Tanzania, kama alivyozungumza nami awali. Kwingineko nchini Ghana, vijana wengi hawana huduma ya usafi na bidhaa nyingine za kimsingi ambazo huwazuia kuhudhuria shule. Hii imesababisha vijana wengi katika shule za upili kufanya biashara ya ngono ili kupata fedha za kununulia pedi za kujistiri. Amos Eko Kofi alitambua tatizo hili na kuanza mpango wa usafi wa mtoto wa kike akitumia mapato yake mwenyewe kununua bidhaa za usafi kwa wasichana wadogo kila mwezi ambao umekuwa kwa wakati. Taarifa za mwandishi wa BBC Simi Jolaoso inawasilishwa na David Nkya.
This is my pad. Here is longer. Here and
Wanafunzi wa shule ya Akuse Methodist Junior wameketi chini ya mti wakisikiliza kwa makini somo kuhusu usafi kutoka kwa Amos Eko Kofi na timu yake. Leo pia wanasambaza pedi za kujisitiri kwa wasichana hawa wadogo.
I'm here to also share with you three things as young.
Wasichana wengi katika sehemu za Ghana hawawezi kumudu bidhaa za usafi. Baadhi yao katika shule za vijana wenye umri wa miaka 12 mpaka 15 wamegeukia kulala na wanaume kwa ajili ya kujipatia fedha za kununua pedi, ingawa umri rasmi unaoruhusiwa ni miaka 16. Hii ni mada iliyo wazi kati ya wanafunzi.
They go to
Wanaenda kwa wanaume na kufanya nao ngono kabla ya kununua pedi za usafi. Hatimaye husababisha mimba za utotoni.
pregnancy. I feel
Waone huruma kwa sababu sio kosa lao, hawana uwezo wa kumudu. Baadhi ya wazazi wao hawana pesa za kumudu.
some of their parents don't have money to afford.
Baada ya kugundua jinsi hali hii ilivyokuwa ya kawaida na kuwasumbua wasichana wengi, wakati wa safari yake ya kwenda Cape Coast kusini mwa Ghana majira ya joto yaliyopita, Eko mwenye miaka 28 alijitwika jukumu la kuwanunulia wasichana hawa pedi kila mwezi kwa kutumia fedha zake mwenyewe. Hii ilimfanya aanzishe mpango wa usafi wa mtoto wa kike.
I met two girls who
Wasichana wawili walikuja kwangu kuniomba pesa za kununulia pedi za kujistiri na walitaka kufanya ngono kama malipo. Ilikuwa hivyo. Inavunja moyo sana kutambua wasichana hawa wanafanya mambo haya. Kwa hivyo, baada ya kutoa michango fulani shuleni, niliwaambia wanafunzi wenzangu na marafiki kuhusu hilo, na walivutiwa na wazo hilo na wakaamua kujitokeza pia, na ndivyo jambo hili lote lilivyoanza.
And that's how this whole thing started.
Mpango wa Eko umesaidia wasichana 700 hadi sasa. Anatumai utakuwa zaidi, lakini anasema kwamba mabadiliko ya kweli yatatokea iwapo serikali itakabiliana na tatizo hili.
The taxes on sanitary products.
Ushuru wa bidhaa za usafiri ni takriban asilimia 45 nchini Ghana, na hii inafanya kuwa vigumu kwa wasichana kuzinunua. Serikali hutoza kodi za usafiri kwa bidhaa nyingine. Nadhani lazima ifutwe kabisa ili mtoto aweze kupata elimu bora. Ni lazima mtoto awe na akili timamu na afya njema. Ikiwa mtoto hana hivyo, unatarajiaje kuelewa kile anachofundishwa darasani?
Understand what he or she is being taught in class.
Taulo za kike hugharimu takriban senti 30 za Ghana. Hii ni dola 2 na senti 40 hivi, mara mbili ya mshahara wa chini wa kila siku nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la misaada kwa watoto UNICEF, wasichana nchini Ghana wana uwezekano mdogo wa kumaliza shule ya sekondari ikilinganishwa na wavulana, kwa vile wasichana wengi hawana pedi na hivyo kukosa masomo. Paulina Adamafio ni mwalimu mkuu katika shule ya sekondari ya Methodist Junior.
Wengi wa wasichana hao wa shule wana bahati mbaya, hawabaki na wazazi wao wa kibiolojia. Walezi hawa ambao wanakaa nao hupata ugumu kutoa mahitaji yao muhimu. Basi wengi wao wanapokuwa katika hedhi huwa hawaji shule kabisa, idadi ya siku wanazokuwa katika hedhi yao.
Mwakilishi wa Wizara ya Elimu Kwasi Abankwa anasisitiza kuwa serikali inatambua tatizo hilo na inalifanyia kazi.
Najua kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika kukuza elimu ya mtoto wa kike, hili ni muhimu na la lazima kabisa wataliwekea kipaumbele, na nina hakika wanazingatia kutoa vitu vya msingi kama bidhaa hizi za usafi kwa wanafunzi.
These hygiene products to students. All the authorities in charge of education need to understand.
Huko Akuse, Eko anaamini kuwa wasichana hawapaswi kutegemea mipango kama ya kwake ili kupata ufikiaji wa bidhaa za usafi. Eko anaamini kuwa kama juhudi hazitafanyika kulishughulikia tatizo hili, wasichana wengi wataendelea kukosa shule na maendeleo ya Ghana katika kutoa elimu bila malipo kwa wote yatakuwa hatarini.
Understand the fact that all of you are what?
David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Taarifa ya Simi Jolaoso inatuelekeza viwanjani moja kwa moja kwake Isaac Mumena.
Asante. Nianze na riadha. Kamati ya kimataifa ya mchezo wa riadha duniani imepiga marufuku wanawake waliobadili jinsia kushiriki mashindano ya viwango vya kimataifa vya wanawake. Mwanamchezo wetu Shedrack Mwasasu na taarifa kamili.
Baraza la mchezo wa riadha ulimwenguni limeamua kuwatenga wanawake waliobadili jinsia kwenye mashindano ya wanawake na hawataruhusiwa tena kushindana katika mashindano ya wanawake bila kujali viwango vyao vya testosteroni. Akizungumza katika mkutano dhidi ya waandishi wa habari mjini Monaco, rais wa shirikisho la riadha ulimwenguni Sebastian Coe amesema utafiti zaidi unahitajika.
The council has agreed to exclude male.
Baraza limekubali kuwatenga wanariadha waliobadili jinsia kutoka kwa wanaume kwenda kwa wanawake ambao wamepitia mazingira hayo kutoka kwa wanawake katika mashindano ya kimataifa ya Machi 31 mwaka huu.
Tuangazie soka. Harry Kane amevunja rekodi ya kufunga magoli kwa timu ya taifa ya England iliyokuwa imewekwa na Wayne Rooney kwa kufunga magoli 54 katika mechi 81. Hii ni baada ya kufunga goli la penalti jana dhidi ya Italia, ambapo England ilishinda magoli 2-1 katika mechi ya kufuzu kucheza fainali ya kombe la mataifa bingwa Ulaya mwaka 2024.